Inua mkono juu, sema: Ee Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninanyenyekea mbele zako leo. Sasa niko tayari kulipokea neno lako, na nipo tayari kuziona nguvu zako. Nipo tayari kusikiliza mapenzi yako na mpango wako kamili juu ya maisha yangu. Pasipo wewe Roho Mtakatifu, mimi sitaweza chochote. Nanyenyekea mbele zako sasa. Nisaidie Roho Mtakatifu, ninapokwenda kulipokea neno lako, likalete uzima, likalete matokeo katika maisha yangu. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru. Amen. Hebu tukae. Tukae chini. Tutasoma tena andiko tulilolisoma. Kama nilivyosema, tutakuwa na ujumbe wetu kila siku ni umuhimu wa Roho Mtakatifu na nguvu zake. Lakini kila siku tutakuwa na kataito tutakakoendelea nako. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jana nilikazia sana maombi, umuhimu wa Roho Mtakatifu na nguvu zake, lakini nikakazia sana maombi. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Katika kile kitabu cha Zaburi 105. 105 na ile kitabu kile kingine tena cha Matendo ya Mitume mlango wa kwanza. Kesho nitaifafanua sana Pentecost, alafu nitaeleza zaidi kazi za Roho Mtakatifu. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Fafanua vipengele viwili hivyo nitakwenda navyo. Kwa kila siku kutakuwa na package. Na wewe siku ukienda kufundisha kijijini kwenu au kokote nchi yote utakayopewa uende, utafundisha. Sema amen. Mpe Yesu makofi ya shangwe na furaha. Barikiwe sana. Amina. Katika kitabu kile, hebu sema maneno haya. Sema, mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Rudia tena, mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Maneno haya niliyoyasema yamerudiwa vitabu kama sio viwili vitatu vya Biblia. Unaweza ukayakuta kwenye kitabu kingine hivyo hivyo, mstari huo huo umerudiwa, umerudiwa, umerudiwa. Lakini katika Matendo ya Mitume, hebu tuangalie Matendo ya Mitume mlango wa kwanza. Tuanzie mstari wa kwanza. Anasema, kitabu kile cha kwanza na likiandika Theofilo katika habari ya mambo yote aliyoanza Yesu kufanya na kufundisha, hata siku ile alipokuwa amechukuliwa juu, alipokuwa amekwisha kuwaagiza kwa Roho Mtakatifu wale mitume aliowachagua, wale aliowadhihirishia nafsi yake kwa dalili nyingi baada ya kuteswa kwake, ya kwamba yu hai, akiwatokea muda wa siku 40, muda wa siku 40, na kuyanena mambo yaliyouhusu ufalme wa Mungu. Hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, Je, Bwana, wakati huu ndipo unapowarudishia Israeli ufalme? Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe. Mstari wa 8 anasema, lakini mtapokea nguvu. Sema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu Katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa basi, jana nilizungumza juu ya kumtaka Bwana na nguvu zake, kwa sababu siku moja nilikuwa nimekaa mahali Roho Mtakatifu alizungumza nami kulifundisha kanisa juu ya habari za Roho Mtakatifu. Na kwa sababu watu wengi leo wananena kwa lugha lakini hawana nguvu za Mungu. Wananena kwa lugha lakini tabia za zamani ziko pale pale. Tabia ziko pale pale. Kwa hiyo hata wengine walioko nje wanapotuona sisi ni watu waliojazwa Roho Mtakatifu wanatushangaa, mbona watu wenyewe wale wale tu, vile vile tu, hakuna tofauti. Kama walivyo ndivyo tulivyo sisi. Tabia za zamani ziko pale pale. Wengine familia zao wakiwatazama wanaona tabia ziko pale pale. Unajua zamani tulipoanza kunena kwa lugha miaka ile, kabla wokovu haujasambaa sana, hujajulikana, wakati una vita sana. Sasa hivi wokovu ni mwepesi mno. Zamani ulikuwa ni mgumu mno, tunatengwa makanisani, tunatengwa na familia, tunafukuzwa majumbani, tunafukuzwa makanisani. Sisi tulipitia hayo mambo. Lakini leo hayo mambo ni kama hayapo. Ukisema Bwana asifiwe, wasikusikie watu. Lakini leo unamkuta mpiga debe anasema Bwana asifiwe. Mtu kashika sigara anasema Bwana asifiwe. Kirahisi sana. Zamani ilikuwa ngumu sana. Wokovu ulikuwa ni mgumu mno, mgumu mno. Mungu ametusaidia kadri tulivyohamasisha, umerahisishwa, watu wameona kabisa kwamba kweli kuna kuokoka. Ilikuwa ni gharama sana. Lazima wazazi wako waambie bye bye. Ndugu zako waambie bye bye. Lile neno la Yesu, Bwana Yesu, kwamba anayempenda mama yake, dada yake, baba yake kuliko mimi anistahili, lilikuwa linafanya kazi sana wakati ule. Na leo linafanya kazi, lakini wakati ule lilikuwa mpaka humu mitaani linafanya kazi. Lakini leo unaweza kumkuta mlevi kabisa anajua definition ya wokovu. Amelewa kabisa, anasema hata wewe unafanya hivi, huko amelewa. Anajua waliookoka watakiwa wafanye hivi. Mungu atusaidie. Kalewa kabisa chakali, lakini ana definition ya wokovu, anajua wokovu unakuaje na inakuaje, na mtu aliyeokoka atakiwa afanye nini, na huko amelewa. Zamani kwa ngumu sana kweli. Sasa Mungu akaniambia, fundisha watu juu ya Roho Mtakatifu wapokee mabadiliko. Hii hali ya kunena kwa lugha tu, wanajihesabia haki kwa kunena kwa lugha, akinena anajiona yeye amefika mbinguni amemaliza. Lugha ni ya muhimu sana, lakini kama hakuna nguvu za Mungu kuna shida, kuna hitaji kuishughulikia. Lugha ni ya muhimu sana, lakini kama tabia na mabadiliko hayatokei kwenye tabia na maisha yako ya zamani, kwa vile vile hiyo lugha haisaidii. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa ndio maana Mungu alinipa nifundishe kwamba mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Jana nimezungumza sana habari ya maombi, labda nimalizie pointi moja tu. Niseme hivi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ukitaka kufanikiwa katika maisha yako, uwe na muda mrefu na Mungu kuliko kuwa na muda mrefu na watu.
Alafu niingie huko. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ukitaka kufanikiwa kabisa kabisa, ufanikiwe katika maisha yako katika Mungu, uwe na muda mrefu na Mungu kuliko kuwa na muda mrefu na watu na wanadamu. Unaweza ukapiga tu mahesabu yako, na muda mrefu na Mungu au na watu. Una muda gani unaokaa naye Mungu katika maisha yako? Watu wanatunyonya. Mtu anaweza akaja mkakaa naye, mkikaa naye sana utakuta na umebadilika, umekuwa kama yeye, naye anaanza kuwa kama wewe. Na kama hauna nguvu wanakunyonya kabisa, unafanana nao kabisa. Hao watu wanatunyonya. Ndio maana mtu akiwa muombaji akikaa na mtu ambaye ni wa nje tuko kabisa, wakikaa naye anatamani amuongeleshe tu, kwa sababu kuna calories zinatoka kwake zinaenda kwa yule, ananyonya tu, anajisikia sawa, tumuongee tu. Wewe hujui, lakini ukitoka pale umechoka kabisa, kakunyonya, ushakuwa kopo kabisa kabisa. Anafurahia mnapokaa mnaongea, mnapiga story, na hata kama ni mlevi, mvuta bangi au ni mtu mwenye dhambi tu, anaona la tu zile vinavyotoka kwako vinaenda kwake, anaona vizuri tu. Baadaye unakuta umechoka kabisa, ule uwepo umeenda. Sasa ule wako utakapokaa na huyo mtu siku zote ikawa hivyo, unatunyonya. Ukitaka kufanikiwa uwe na muda mrefu na Mungu kuliko kuwa na muda mrefu na watu. Biblia inasema shika sana ulicho nacho, asije mtu, sio asije jini au pepo. Vijini jini, vipepo pepo havitusumbui. Ni vya kupiga teke tu naenda zako. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yaani hiyo ni level ya nasari. Jina la Bwana libarikiwe sana. Shika sana ulicho nacho, asije mtu, sio asije pepo, sio asije nani, asije mtu akaitwaa taji yako. Anayeweza kukufanya usifike mbinguni ni mtu. Anayeweza kukufanya usimuone Mungu ni mtu. Anayeweza kukufanya usiwe rohoni kabisa, utoke kabisa, utoke rohoni ni mtu. Bwana Yesu naye alikazia neno moja akasema, jihadharini na watu. Hakusema na mapepo, maana alishatupa nyenzo za kusambaratisha. Mtu akishajazwa tu Roho Mtakatifu, mapepo hayawezi kukaa kwake. Sema amen. Sema amen, sema amen, sema amen. Ukiona mtu ndani ya kanisa ana mapepo, hana Roho Mtakatifu. Narudia tena, hata kama huyu mtu ni maarufu, ukiona ana mapepo, hana roho nini? Jina la Bwana libarikiwe sana. Nilikwenda nchi fulani, na kwenda nchi nyingi nyingi tu, hata za huku kwetu Afrika. Nikakutana na kadada fulani kabishi kweli. Kakasema, mchungaji umesema, lakini mimi, kanaongea mpaka midomo kanapindisha, mimi pepo nao na Roho Mtakatifu naye. Nikasema basi wewe ni tajiri sana. Kakasema mimi pepo nao na Roho Mtakatifu naye. Ingia kabisa. Sikiliza nikwambie, ukiona una mapepo, Roho Mtakatifu hayumo ndani. Narudia tena upande huu. Ukiona una mapepo, Roho Mtakatifu hayumo ndani kwenye maisha yako. Mafahali wawili hawawezi kukaa zizi, hawawezi kukaa zizi moja. Kama Yesu hayumo, yumo shetani. Kama shetani hayumo, yumo Yesu. Mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha. Na kama Roho Mtakatifu hayumo, yamo mapepo ndani. Na kama mapepo hayamo, yuko Roho Mtakatifu. Mpe Bwana makofi ya shangwe. Ndio maana nisema ukipata Roho Mtakatifu, mwisho wa kurogwa. Narudia tena, sikukosea kusema jana. Umenielewa jinsi ninavyokuambia?
Kabisa, mwisho wa kurogwa, mwisho. Hautarogwa tena. Unaweza ukalala kitanda moja hata na wachawi 50 kimoja na utoka salama. Mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha. Kitanda kimoja. Pungie mkono kama unanielewa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yaani ukimpata Roho Mtakatifu uko salama. Uko salama. Uko salama. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ukimpata Roho Mtakatifu uko salama. Ndio maana kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume pale Bwana Yesu aliwaambia wanafunzi wake, msitoke kwanza Jerusalemu. Msitoke kwanza. Muingoje ahadi ya Baba. Sema amen. Msitoke kwanza. Msiende kufanya chochote. Tulia chini, kaa kimya. Usikurupuke hujapata Roho Mtakatifu. Kaa chini kimya. Fanya vinavyowezekana tu vingine, lakini habari ya huduma, sio habari ya vitu gani, huduma zile za rohoni na nini, tulia kabisa mpaka upate maelekezo na mchungaji atakusaidia. Sasa uko vizuri. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Anawaambia watu wazima, mle kulikuwa na wasomi, wataalamu, kwa sababu katika timu ya Yesu kila mmoja alikuwa na professional yake. Walikuwemo wote wenye professional mbalimbali. Walikuweko watu wa pesa, walikuweko manani, walikuweko wavuvi, wenye wavuvi kama kina Petro na wengine. Kila mtu alikuwa na professional. Yaani tunatoka tujifunze tukiwa kanisani. Hawakuwepo tu shagara bagara. Kila mmoja alikuwa na professional yake. Sema amen. Petro alikuwa ni mtaalamu kabisa wa mambo ya uvuvi. Mtaalamu kabisa. Ndio maana saa nyingine alibishana hata na Yesu. Aliposema tumevua usiku kucha tukupata kitu, Yesu anamwambia hivi. Petro akupokea kwa urahisi, akasema kwanza mimi nimesomea mambo ya uvuvi. Alafu nimekaa siku nyingi, alafu ni mkubwa kuliko wewe umri, huwezi kunishauri hii habari. Ndio maana ilikuwa ngumu, akarudia tena na tena, baadaye ndio akamkubalia. Sema amen. Sasa kwanza wewe unayenishauri hata kusomea mambo ya uvuvi hujasomea, uyafahamu, uyaelewi. Unanielewa? Tuko pamoja? Alikuwa ni mvuvi, na watu wengine wanamsingizia Petro, wanasema alikuwa ni maskini. Petro hakuwa maskini. Petro alikuwa ni tajiri kati ya matajiri. Alikuwa na kampuni ya uvuvi. Nani ana kampuni hapa? Ya kampuni. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yeye alikuwa na kampuni ya nini? Na kampuni. Hakuwa maskini. Alikuwa na maboti. Boti ni gharama. Tumuulize mmoja kama yuko kwenye mambo ya uvuvi, boti ni shilingi ngapi? Maskini gani huyu mtu? Makokolo yale ya kuvulia, alikuwa ni tajiri. Aliye ni tajiri mzuri tu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndio maana mpaka nasema sisi Bwana tunaacha hizi shughuli zetu zote, kampuni na kila kitu tunaacha. Lazima utuhakikishie tutapata nini tukiacha hizi kampuni. Punga mkono. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tuko pamoja watu wa Mungu. Ilikuwa inauma, unaacha kampuni, unaacha wafanyakazi wako, unaacha kitu gani na shughuli gani, eti tunaenda kumtumikia Mungu. Tutapata nini? Lakini alimhakikishia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Duniani mara 100, mbinguni uzima wa milele. Mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha. Mshike mkono mwenzako mwambie kwa Yesu hakuna hasara. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa Yesu hakuna hasara kabisa. Sasa Bwana Yesu akawaambia msitoke Yerusalemu, muingoje ahadi ya Baba. Yohana alibatiza kwa maji, lakini nyinyi mtabatizwa tena kwa Roho Mtakatifu.
Baada ya siku chache. Kuna watu wamekaa mwaka hawajapokea Roho Mtakatifu, lakini Yesu alisema baada ya siku chache ukiokoka. Kuna watu wana miezi. Kuna watu tangu wameokoka hawajawahi kupokea hii nguvu. Lakini baada ya siku chache mtu anatakiwa apokee. Yesu alijua hawa hawataweza kwa sababu walishaanza kushindwa tangu mwanzo. Petro alishaanza kushindwa kabisa. Ukija kukuta kina Thomas hawakuamini hata kwamba amefufuka. Waisema haiwezekani, yule alishaishia yule, hawezi tena kufuka. Alishaenda zake, alishaishia. Imani ikawa imewatoka. Kwa alishajichanganya kabisa. Sasa subirini mpokee uwezo. Alishawasoma, alishawajua, alishawaelewa kwamba hawa bila Roho Mtakatifu hawataweza. Jina la Yesu libarikiwe sana. Nilimwona mhubiri mmoja ambaye hajajazwa Roho Mtakatifu, hata wawili watatu katika siku zangu za kuhubiri. Wawili watatu wanne. Mmoja alikwenda kuhubiri hivi hivi, akatamani wanavyohubiri wengine, wanavyohubiri kwa vurugu, kwa fujo na kufanya hivi, wanavyotukana wachawi, wanavyotukana waganga wa kienyeji, tukana hivi, sijui vitu gani, naye akapenda sana. Sasa ngoja na mimi nikajaribu. Na alikuwa ni sanguine mzuri. Sanguine mzuri sana. Akaenda pale, weka mazingira mazuri ndani, akasimama. Kusimama, hata mwingine nilimuona tu huko juzi, sio siku nyingi. Huko Sumbawanga nilimuonaga na mwingine. Sasa huyu akaanza kusimama, anaanza kuhubiri. Ndio maana usitoke kwanza mpaka upokee uweza. Anaanza kuhubiri, wakashangaa amesimama. Wanaona labda anatafakari neno. Wakashangaa anatoa koti, wakafikiri mzee labda anasikia jasho. Baadaye wakashangaa, he, tai, labda tai inamsumbua. Anataka kuhubiri sasa, kuperform kwa nguvu zote. Wakashangaa shati, vifungo. He? Wakashangaa singlet anatoa. Hawajakaa vizuri, anafungua mkanda. Wakakimbia kumshika. Mshike mkono mwenzako mwambie pale sio mahali pa kuiga kabisa kabisa. Na wapenda watu wa Mweleka wanasema don't try this. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yaani kabisa hii sio kitu ya kujaribu jaribu. Mimi nyingine nilishuhudia live wakati nahubiri Tunduma huko nani Sumbawanga. Nimehubiri sana ile kanisa la Mwakatumbula wakati anaanza. Mimi ndio nilikuwa mhubiri pale kadogo, tunalala kwenye kajumba fulani kadogo kakoje pale hivi nani, tumeanza pale. Leo hii ni watu wakubwa sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa mkutano ulikuwa wanaandaa maaskofu wote wa pale nani Sumbawanga yote, kina Mwenisawa, kina Kamenyoge, sio kina nani, maaskofu wale wazee, mpaka nilikuwa nafurahia. Sasa kabla hatujaanza mkutano wa kwanza nilihubiri vizuri, wa pili vizuri, wa tatu mwingine akaja kama avuruge, aanze yeye siku moja kabla ya sisi. Yalimtokea hayo. Akafunga siku hiyo hiyo ili anitangulie mimi nisiendelee karibu na yeye. Akafunga mkutano, wakashangaa, kachanganyikiwa pale. Na anafanya hivyo hivyo viroja ninavyovisema. Wakaufunga mkutano. Wote ilibidi wakule na wapi wahamie kwenye mkutano wetu, sisi ndio tuendelee na mkutano. Usijaribu hivi vitu. Pokea kwanza nguvu ya Mungu. Sema amen. Sema amen. Huwezi kumsaidia Mungu. Mungu hasaidiwi. Tuachane na mambo ya huko Swahili, nasema jisaidie nami nitakusaidia. Huwezi kusaidiana na Mungu. Mungu yeye anajitegemea. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Huwezi kabisa.
Kwa Roho Mtakatifu akasema subirini kwanza mpokee uweza. Na walipopata uweza tuliona matokeo. Sema amen. Tunaenda kuona matokeo juu ya wokovu wako ulio nao. Hii ni wiki ya kwanza kutoa matokeo, tuanze kuyaona matokeo ya kazi ambayo Mungu anataka afanye kwako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa leo nataka nizungumze vitu vichache. Nitazungumza vitu kwanza, nitazungumza utangulizi hapa, alafu nazungumza pointi ya muhimu, nimtambulishe Roho Mtakatifu. Sema amen. Alafu kesho ndio hata nikiongea mambo ya nini Pentecost inaeleweka kabisa. Kwanza nataka tufahamu kwanza, theolojia zote duniani zinakiri na kutambua kwamba kuna uwepo wa Roho Mtakatifu na kwamba Roho Mtakatifu ndiye mtendaji mkuu. Sema amen. Mtendaji mkuu kabisa. Theolojia za dini zote, madhehebu yote zinatambua kitu kinaitwa Roho Mtakatifu, ila hawamjui, hawamuelewi, hawamfahamu. Ndio maana ukisoma katika kile kitabu cha Matendo ya Mitume 19 mstari wa pili anasema, je, wa kwanza na wa pili, mlimpokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wanasema hata kusikia kama kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Kwa watu bado hawajaelimishwa vizuri habari za Roho Mtakatifu. Yaani Roho Mtakatifu akifafanuliwa vizuri, akielekezwa vizuri, kuna watu hapa utakuja kushangaa jinsi walivyo. Kuna watu hapa ni wakubwa sana katika ufalme wa Mungu, ila bado hawajafafanuliwa, hawajaelewa, hajui hiki kitu ni kitu gani. Wengine wanafikiri ni kibwagizo tu cha maombi kile kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Wengine wanafikiri ni nani tu, hawajaelewa ni nani. Nitakuelimisha. Kwa ni vizuri sana, huyu ndiye mtendaji mkuu wa Mungu katika utatu. Sema amen. Huyu ndiye anayetenda kazi kila sehemu, kimwili, kiadili na katika roho. Na hata Mungu alipokuwa anaumba ulimwengu, Roho Mtakatifu alikuwepo. Na sasa Roho Mtakatifu ndiye mtunzaji wa ulimwengu. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Utakwenda kusoma katika Luka 11 mstari wa 20. Sasa Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana. Na leo Mungu anafanya kazi kupitia Roho Mtakatifu. Uweza wa Mungu katika Roho Mtakatifu. Ndio maana ukisoma kitabu kile cha Matendo ya Mitume utagundua kwamba Roho Mtakatifu ndiye mkuu wa kanisa. Huyu anaitwa mkuu wa kanisa, ndio mwenye kanisa. Na ukisoma kitabu kile cha Injili ya Yohana mlango wa 16 mstari wa 7 utaona kwamba Roho Mtakatifu, Bwana Yesu alikasimu madaraka yote kwa Roho Mtakatifu. Sasa hivi mwenye madaraka ni Roho Mtakatifu. Sema amen. Msemaji wa kanisa, yeye ndiye msemaji wa nini? Wa kanisa, anaitwa Roho Mtakatifu. Hebu tuangalie ile Yohana 16 mstari wa 7. Anakabidhi kabisa, Yesu anakabidhi, anakasimu madaraka kwa Roho Mtakatifu. Yohana 16 ule mstari wa 7, Biblia inasema, lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke. Yawafaa ninyi mimi niondoke. Nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Naye akisha kuja huyo atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu na nini na mambo mengine yanayoendelea. Sema amen. Kwa hiyo hapa Yesu anakabidhi mamlaka yote kwa Roho Mtakatifu. Madaraka yote, heshima yote, utukufu wote.
Kiangalia kwenye kitabu kile cha Luka 18 kule. Luka 4 mstari wa 18 nafikiri, Luka 4:18. Sasa Roho wa Bwana yu juu yangu. Alishaanza kumtambulisha taratibu taratibu, lakini kufikia hapa anakabidhi, anasema mimi naondoka na mkabidhi huyu. Nisipoondoka huyu hatakuja. Lazima niondoke ili aje. Kwa kuna kipindi Mungu alifanya kazi. Mungu ni mmoja lakini anatenda kazi katika nafsi tatu. Ni Mungu yule yule. Alitenda kazi kama Baba, sema amen. Uumbaji, wakati wa uumbaji, na iliongoza uumbaji inaitwa Mungu Baba. Kwa sababu Baba ndiye muumbaji, Baba ndiye mzazi. Hata kwenye science na biology, mtoto hawi na damu ya mama, anakuwa na damu ya baba. Kukiwa na utata wa mimba, sijui ujauzito, hana damu ya mama, ana damu ya baba. Baba ndiye mzazi, ndiye muumbaji. Ndio maana huwezi ukakuta mtu anaitwa jina Elizabeth Jane, Joseph Sofia, David Elizabeth. Watu wanacheka mpaka mbavu zinashindikana sasa. Aliyewahi kusikia haipo. Hata wengine kama wanafanya kwa maficho sana. Katika 100 ni 1% au nusu ya moja. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa sababu mtu anaitwa jina la baba yake. Sema amen. Ndio maana ile Yesu kumuita sijui nani haina nguvu, wakati babake yuko wapi? Jina la Bwana libarikiwe sana. Tuko pamoja eh? Tuko pamoja. Kwa hiyo Mungu alipokuwa anaumba anaitwa Baba muumbaji. Mtoto ana damu ya baba yake. Lazima aitwe jina la baba yake, hata kama mimba ina utata, tutatafuta hata la mjomba mwanaume aitwe huyu. Ili kuficha na kufunika. Bwana asifiwe sana. Hiyo hali isiwepo. Sasa nafsi ya baba ni ya uumbaji. Punga mkono kama umenielewa. Alipotuumba kukatokea na uharibifu mwingi tu kupitia baba yetu Adam. Biblia inasema wote wametenda dhambi na kupungukiwa utukufu wa Mungu. Kupitia baba yetu sisi wote tunaitwa watenda dhambi. Mungu akamtenga Adam, kamtenga mwanadamu na uso wake. Lakini Mungu ni mwenye upendo, ni mwenye huruma. Biblia inasema hafurahii mtu apotee. Sema amen. Punga mkono kama unanielewa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yaani hafurahii mmoja wetu apotee. Tena nataka wote tufikirie toba, wote. Hafurahii mtu apotee. Yeye mwenyewe ukisoma kwenye Yohana 1 mstari wa 14, naona tuusome vizuri huo mstari. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yohana 1 ule mstari wa 14. Nataka kidogo nisiende kasi, nisije nikawaacha watu wengine waliochanganyikiwa huko katika hilo. Biblia inasema naye neno, ukianzia huko Mungu anaitwa neno, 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 lakini 14 anasema naye neno alifanyika mwili akaja akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu kama utukufu kama wa mwana pekee. Jina la Bwana libarikiwe sana. Atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Sema amen. Ni Mungu yule yule, si ndio? Alifanyika nini? Jamani, mliosikia hilo, alifanyika nini? Tuko pamoja watu wa Mungu. Mungu ni yule yule. Alifanyika mwili kwenye tukio la kuja kutuokoa, kutuondoa dhambini. Alifanyika mwili yule yule Mungu. Yule yule aliyetuumba, aliyetuzaa, yule yule. Akafanyika mwili, akaja akakaa kwetu.
Mungu yule yule. Maana angekuja kama nyangumi wengine wasingeelewa. Angekuja kama mamba, injili yake mimi nisingepokea. Ilibidi aje achukue umbile kama letu, afanane na sisi. Sema amen. Awe vile vile. Wanasema ukitaka kupata nini ufanane navyo vile vile. Ufanane na yeye. Ukitaka kumpata mtu ufanane naye, unajifanya unafanana naye, lakini hata kama ufanani naye ili umpate. Kwa hiyo ndio falsafa aliyoitumia Mungu kuja kwetu. Sema amen. Akazaliwa kama mwanadamu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa taarifa yako, Yesu hakuanzia kwa Mariamu. Yesu kabla Mariamu hajakuwepo, Yesu alikuwepo. Mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha. Tuko pamoja? Tuko pamoja watu wa Mungu. Kabla Mariamu hajakuwepo, Yesu alifanya nini? Alikuwepo, yani alipitia tu. Sema amen. Tuko pamoja? Unanisikia ninachokizungumza? Yesu alipitia tu kwa nani? Kwa Mariamu, yani kabla hajakuwepo. Hebu tuone maandiko, Yohana 8. Yohana 8 mstari wa 50, 50, 50, 50. Tuanzie kwenye 50 na ngapi hapa? Tuanzie 52. Wakamwambia sasa basi Wayahudi wakamwambia sasa tumeng'amua kwamba wewe una pepo. Wanamwambia Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa Ibrahimu amekufa na manabii wamekufa, na wewe wasema mtu huyu wasema mtu akilisikia neno langu hataonja mauti milele. Wewe umkuu kuliko baba yetu Ibrahimu ambaye amekufa, nao manabii wamekufa, wajifanya unani? Yesu akajibu, nikijitukuza mwenyewe utukufu wangu si kitu. Anitukuzaye ni Baba yangu ambaye ninyi mwanena kuwa ni Mungu wenu. Sema amen. Wala ninyi hamkumjua, lakini mimi namjua. Nikisema kwamba simjui nitakuwa mwongo kama ninyi, lakini namjua na neno lake ninalishika. Ibrahim baba yenu alishangilia kwa vile atakavyoiona siku yangu, naye akaiona akafurahi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Basi Wayahudi wakamwambia, wewe hujapata bado miaka 50, nawe umemwona Ibrahimu? Yesu akawaambia, amini amini nawaambia, yeye Ibrahimu asija kwako, mimi niko. Yesu yupo kabla ya Ibrahimu, Yesu yuko kabla ya Maria. Sema amen. Mpe Yesu makofi ya shangwe na furaha. Yaani kabla ya Ibrahimu, kabla ya Mariamu, Yesu yuko. Ndio maana aitwa mimi niko. Sema amen. Kwa alikuja kama mwanadamu. Sema amen. Akatuokoa. Alipomaliza kazi, ndio ile Yohana 16:7, anaaga, anakabidhi kila kazi. Sema amen. Kwa sasa ni wakati wa Roho Mtakatifu. Mwambie mwenzako ni wakati wa Roho Mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yaani kosa vyote duniani, usikose Roho Mtakatifu. Na tukana vyote, dharau vyote, beza vyote, lakini Roho Mtakatifu usitukane. Katika Marko 3 mstari wa 29. Sijui kwa nini Roho Mtakatifu leo amenipeleka huko, kanirudisha nyuma kabisa. Inabidi niwe mtii. Bwana asifiwe. Sikutaka kufundisha hivi vitu leo, lakini naona Roho Mtakatifu ananileta huko. Hebu tuangalie 3, sema amen. Kuna watu naona nataka kuelimisha kidogo. Marko 3 mstari wa 29. Biblia inasema, bali mtu atakayemkufuru Roho Mtakatifu hana msamaha hata milele, ila atakuwa ana dhambi ya milele. Umenisikia?
Kuna watu walimtukana Yesu lakini wala hawakupata shida. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wametukana Mungu hawakupata shida. Ukitukana Roho Mtakatifu, ukikufuru, ukipuuza, ukidharau, ukimwacha huyo, msamaha hata milele. Hakuna msamaha hata milele. Kwa uone umuhimu wa Roho Mtakatifu, sema amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa nizungumze pointi chache. Roho Mtakatifu ni nani? Namba moja. Pointi wale wanaoandika, namba moja. Mwanzo 1 mstari wa kwanza na wa pili. Ufahamu sasa. Leo niweke vizuri Roho Mtakatifu ni nani, alafu tutaendelea. Nisije tu nikakimbia alafu wengine wakashindwa, wengine watajaa leo, wengine watajaa kesho, wengine kesho kutwa. Mwanzo 1. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu, Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa vilindi vya maji. Sema amen. Mungu akaanza kuumba. Roho Mtakatifu ni nani? Hapo kwenye kapengele tunapokwenda, weka pale kwa kichwa kwako. Roho Mtakatifu ni nani? Roho Mtakatifu ni roho ya Mungu. Mtu aliye na Roho Mtakatifu ana roho ya Mungu ndani yake. Sema amen. Kwa Roho Mtakatifu ni roho ya Mungu, ni ya muhimu sana. Iko roho ya mtu, iko roho ya ibilisi ya shetani, na iko roho ya Mungu katika maisha. Mtu ni roho, ana roho yake. Shetani naye ni roho yake hivyo hivyo. Lakini Mungu, roho ya Mungu inaitwa Roho Mtakatifu. Aliye na Roho Mtakatifu ana roho ya Mungu ndani. Si ile roho ndio injini. Sema amen. Kwa ndio maana huyu mtu ataonekana kimungu Mungu, ataongea kimungu Mungu, atatembea kimungu Mungu, ataishi kimungu Mungu. Yaani hakuna cha kumbabaisha katika dunia hii ya leo. Sasa huyu ana uungu ndani yake. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa Roho Mtakatifu ni roho ya Mungu na iliwasaidia wengi. Tuangalie katika ile hiyo hiyo Mwanzo 41 mstari wa 27. Ilimsaidia mtu mmoja hapa, jina lake alikuwa anaitwa Yusufu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini ngoja niache hapo, niendelee tena, tutaipata huko mbele. Sema amen. Ilimsaidia huyu roho ya Mungu. Ukisoma mstari ule wa 30 na ngapi na 8 pale. 37. Sasa tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? 38. Kwa mtu mwenye roho ya Mungu ni wa muhimu sana. Dunia hii tulio nayo ili isizidi kuharibika inahitaji watu wenye roho ya Mungu. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hata taifa letu ili lisiharibike linahitaji watu wenye roho ya Mungu. Sema amen. Ni wa muhimu sana. Walisaidia sana wakati Farao amechanganyikiwa, ameharibikiwa. Ukisikia kitu kinaitwa Farao, maana yake ni mfalme, ni mtawala, ni rais wa nchi. Bwana asifiwe sana. Farao sio jina la mtu, ni jina la kiongozi, cheo. Sema amen. Wako naita Farao. Ndio maana inasema walikuweko mafarao wengi pamoja na asiyemjua Yusufu. Sema amen. Mtawala, kiongozi, mfalme. Sema amen. Sasa huyu Farao kipindi cha Yusufu aliota mandoto ya ajabu ajabu tu, magumu tu. Yaani umuhimu wa Roho Mtakatifu sasa nikueleze. Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana. Mandoto yalimsumbua, na kama mtawala na kiongozi akakimbilia waganga na wachawi wamsaidie. Wachawi wote hawakuweza, akasema nitawakatilia mbali, nitawaua, nitawafutilia mbali, kwa sababu hamtoi tafsiri ya ndoto hii. Wakaenda kumtafuta mtu, wakasema lakini usitudhuru, yuko mtu mmoja kule gerezani Watu wale, ana nini huyo mpaka mnamwamini? Anasema ana roho ya miungu watakatifu. Sema amen. Mpe Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ana roho ya miungu watakatifu. Hata wachawi wanajua tuna roho ya miungu watakatifu. Hata waganga wanajua tuna roho ya miungu watakatifu. Sema amen. Hata wenye dhambi wanajua sisi tuna roho ya miungu watakatifu. Huyo atakusaidia. Ukamwambia huyo atakusaidia. Mtoeni basi gerezani, wakamleta. Unajua moja kati ya mambo magumu duniani ni kufasiri ndoto. Ni ngumu kuliko engineering. Ngumu sana. Engineering ni rahisi. Mimi nilisoma DIT, nilimaliza pale mwaka 82. DIT, sio hiyo walikuwa wanaita Dar es Salaam Technical College. Tulikuwa tunaletewa mitihani, unaletewa gorofa refu labda lina 10 gorofa. Linakatwa hapo, linakatwa hivi kama msalaba. Kinatolewa kipisi cha 1/8 pale. Hicho kipisi wanakuambia rudisha hilo jengo nusu lilikuwaje. Weka hilo jengo lote likoje. Onyesha mbele kulikuwaje, nyuma kulikuwaje. Tulikuwa tumwachie max mwalimu. Tunapiga zote, ukikosa ni 95. Bwana asifiwe sana. Engineering tulivyofundishwa sketches, kusketch mpaka tunapata max zote tunatoa. Engineering ni rahisi, lakini kufasiri ndoto kwanza lazima umwambie alilala uvunguni au dalini, lazima umwambie. Kule chumbani kwake na wewe ukuweko. Tuko pamoja? Tuko pamoja watu wa Mungu? Nyinyi mnaojifanya mnafasiri ndoto humu, nyinyi. Lazima umueleze kama we kweli unafasiri ndoto. Umwambie ulichukua gunia ukajiingiza ndani ya gunia alafu ukaingia uvunguni au ulilala dalini. Tutajua wewe unafasiri ndoto. Jinsi ndoto ilivyo kazi ngumu sana. Lakini Yusufu akiwa na nguvu za Roho Mtakatifu alifasiri ndoto. Sema amen. Alifasiri ndoto, alieleza mambo yaliyokuwa yanamtesa mfalme. Taifa litaponaje? Watu wataponaje? Mambo yataendeleaje? Kitu gani kitakuwaje? Kwa sababu ya Roho wa Mungu. Mpaka maandiko, yule mfalme anasema, sijawahi kuona. Tupate wapi mlokole kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Kwa nini ndoa zinatusumbua? Ni roho wa Mungu tuaingilie kati. Sema amen. Kwa nini mambo mengine yanatusumbua sumbua? Leo tumekosa watu wenye roho ya Mungu. Roho ya Mungu haipo. Ndio maana likaja li COVID likatuvuruga wote, wala hatukujua. Alafu likuja mwishoni mwa mwaka, tukawa tushatumiana message, mwaka wa ushindi, wa mafanikio, hauna tabu. Wengine akifungua simu utaziona message za wakati ule. Ulishatumiwa message za kukutia moyo kwamba utakwenda vizuri. Ilikuja COVID ikafagia watu sana. Roho wa Mungu bado tunamhitaji. Na sasa tunahitaji watu roho wa Mungu tujue taifa linaelekea wapi. Sema amen. Mpe Yesu makofi ya shangwe na furaha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Roho wa Mungu ni wa muhimu sana. Na Mungu atatuhukumu kwa sababu sisi tuliokoka na tukapewa roho ya Mungu, lakini hatuko sawa. Roho wa Mungu kiasi kwamba hawezi kufanya kazi ndani yetu. Biblia inasema hatawajulisha hata mambo yajayo, atawapasheni kabla hayajatokea. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tuko pamoja watu wa Mungu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni roho ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Luka 24 mstari wa 49. Hapa nataka nimalize hapa tuombe. Luka 24 mstari wa 49. Nimekwenda sana. 24 mstari wa 49. Luka 24 mstari wa 49. Nataka nisome mbili nimalize hapa. Hii nikimaliza hapo nakuja na nyingine namaliza naomba sasa. Luka 24 mstari wa 49. Biblia inasema hivi, 49. Na tazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu. Roho Mtakatifu ni uwezo utokao juu, uwezo ambao hakuna mtu anayeweza kushindana nao. Sema amen. Sio uwezo uliotengenezwa humu China, sio Korea, Marekani, sio wapi wapi. Ule ni uwezo utokao juu. Kwa Roho Mtakatifu anaitwa uwezo utokao juu. Amani ya Yesu iwe pamoja nawe. Nani asingetamani kuwa na uwezo utokao juu? Ni vizuri sana kuwa na uwezo utokao juu. Haya, nikatishe hapo sasa. Katika Danieli 6 mstari wa 3. Danieli 6 mstari wa 3. Nataka nimalize hapo, labda tuombe sasa hapa kifupi tu tuombe. Naamini kesho tutafanya vile ambavyo tutaomba muda mrefu sana. Danieli 6 mstari wa 3. Sema amen. Biblia inasema, basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote. Roho Mtakatifu anaitwa roho bora. Hakuna roho bora duniani kama Roho Mtakatifu. Ukimshika vizuri, ukimpata vizuri, ukitulia naye vizuri, ukitembea naye vizuri, Roho Mtakatifu lazima uwe bora katika nyanja zote. Sema amen. Kila mahali lazima uwe bora. Ndio maana Danieli alikuwa bora mpaka kwenye taifa la wengine, kwa sababu roho bora. Hakuna roho bora zaidi ya Roho Mtakatifu katika maisha. Amani ya Yesu iwe pamoja nanyi. Amani ya Yesu iwe pamoja nanyi. Naomba tusimame hapo sasa. Naona nitakatisha message yangu hapo. Nitakatisha, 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 nitakatisha ili tuendelee, tuombe. Nitakatisha ili tuombe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amani ya Yesu iwe pamoja nawe. Amani ya Yesu iwe pamoja nawe. Unaweza kusimama, ukasimama. Roho Mtakatifu ni unavyotamani tu. Nitakufikisha huko hata kama saizi nitakufundisha kuelekeza, afu nitakuelekeza hata kama wewe unashindwa kumpokea, utampokea. Hakuna aliyekuwa mgumu kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu kama mimi. Mimi nilikuwa mgumu. Ikapita miaka 3 mpaka nikasema sitaki tena. Imetosha hivi hivi nilivyo, nitaendelea kama nilivyo. Nitakuelezea kwa nini nikaja nikapokea. Kwa sababu ni lazima. Nitakuelezea sasa utakapo kuja kumuona wa muhimu sana nitakapozungumzia kazi zake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwenye kazi zake ndio nafurahia sana nisimulie. Alafu kwenye tunda la Roho, Mungu akitujalia kwenye karama tutaingia, tutafika mpaka tufike mahali pale. Ufafanuliwe, usiwe mgeni juu ya Roho Mtakatifu, ni wa kwako. Sema amen. Ni haki yako kumfahamu, kumjua na kutembea naye. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa Roho Mtakatifu ni uweza utokao juu. Huwezi kushinda dhambi kama una uwezo utokao juu. Unajua tunashindana hapa duniani, hatuwezi kushinda kwa uwezo wa duniani, lazima tupate uwezo utokao juu, tushinde mambo ya dunia. Kuyashinda haya ya dunia ni kazi kweli, sio ndogo. Na shetani ameshapewa, yeye amekuwa kama ndio mfalme wa ulimwengu huu na dunia, anga lote analimiliki na sehemu zote anamiliki. Sisi hapa tunaambiwa ni wapitaji tu, sema amen.
Tunapita tu, tunapita, sio kwetu. Takuelezea vitu fulani, utafurahi, utavielezea, utavielewa. Kwa ni muhimu sana kumpata Roho Mtakatifu akae katika maisha yako, umuelewe, umfahamu, umpokee vizuri. Jibarikiwe sana, ili usipate shida. Atakusaidia sana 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 sana. Wengine anajua hata saa ya kuondoka duniani anajua kabisa. Nimeona watu wakiaga, anasema nitieni fulani na fulani niwaage, nataka kuondoka, msichelewe, mwambie aje, mwambie aje. Anajua mpaka hata saa ya kuondoka. Anaondoka kwa raha duniani, amemaliza kazi zake bila shida duniani, hana shida. Roho wa Bwana yuko juu yake, anamuongoza na anamtangulia tu katika mambo yote. Mungu anasema nakwenda huko lakini sitarudi. Safari hiyo basi ndio mwisho wangu, ila sasa mbarikiwe hivi na hivi. Yaani Roho Mtakatifu ana mambo mengi anaweka vizuri. Biblia inasema tutayajua tuliokirimiwa na Mungu. Sema amen. Kuna mambo mengi tumekirimiwa lakini hatuyajui. Roho Mtakatifu ndiye msaada wa pekee. Mimi huwa namuita Roho Mtakatifu, nasema ndio mtaji namba moja. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mimi nasema ndio mtaji namba moja. Ukiwa na Roho Mtakatifu na mtaji namba moja. Hutayumba, hutahangaika, hutafadhaika. Wala hata mtu akusumbue anakuambia hilo jaribu litaisha, songa mbele. Hilo tatizo lina mwisho wake. Unajua katika matatizo yote unayoyapitia usitishwe wala usibabaishwe. Hata kama madaktari walisema sijui uko vipi, unakaribia kufa, unafanya hivi, madaktari wanaweza wakasema kwa sababu ni wajibu wao, lakini msemaji wa mwisho ni Mungu. Sema amen. Mshike mkono mwenzako mwambie msemaji wa mwisho wa mapito yako na matatizo yako ni Mungu. Basi watasema sana watu, watasema hivi, watasema, nitakusimulia na mengine, watasema sema, lakini msemaji wa mwisho ni Mungu peke yake. Inua mikono yako juu. Karamasakato shekere mandaraba shakare bekendi bokondo jomakare bakatere besika. Roho Mtakatifu si wa watu fulani. Roho Mtakatifu ni wako pia. Roho Mtakatifu si wa kanisani tu, hata nyumbani nena kwa lugha, hata kazini nena kwa lugha, hata unaendesha gari nena kwa lugha. Natamani ifanyike kama ilivyofanyika. Nilikuwa na ubiri huko Mbalali miaka fulani, alikuweko mchungaji Samuel Mwaliaje huko. Nikaombea Roho Mtakatifu. Mama mmoja alinena siku tatu bila kunyamaza. Mume wake akamshika mkono, akamleta kanisani, huko anatembea njiani ananena. Sasa mchungaji, tumemleta huyu, kwa shida yake nini? Sisi tukamuuliza, mama shida nini? Anasema kiisile kiene, yani imekuja yenyewe tu, mimi sijajua. Huwezi kuitafuta. Sema amen. Yani inakuja hiyo hali. Afu kwa nini uwe mkame? Una matatizo gani? Kwa nini uwe mkavu? Kwa nini wengine wanene wewe usinene? Wengine ananena, anaenda bafuni tu anaoga, huko anaimba wimbo anajazwa huko huko. Mwingine shambani tu, mke wangu alijazwa shambani tu, akajazwa Roho Mtakatifu huko akajazwa. Mzee Kulola alikuwa anaomba huko milimani, akajikuta amenena, akaanza kukimbia, ananena mpaka ili watu wamsikie huku, wamuone anavyonena, anatembea anajionyesha kabisa watu waone anavyonena mitaani. Ilivyo raha. Unauingia ufalme fulani, mbingu ile, yani unaingia kwa kunena kwa lugha, kwa kujaa Roho Mtakatifu. Usinene kwa mazoea. Usinene kama umekopi mahali.
Pokea nguvu kabisa iingie ndani ya maisha yako. Yaani mpaka unaona badiliko, unaliona badiliko unaponena, unaona kabisa liko badiliko. Sio naigiza au nanena tu. Unaweza ukashangaa ulishaachwa zamani ukinena kwa mazoea. Nguvu ya Mungu ilishaenda, ishaondoka, umebaki na lugha. Nimesema Mungu anyang'anyi lugha. Anaacha tu mtu afanye vile. Ana lugha nyingi, ndio maana kila ndege ana lugha yake, kila mbwa ana sauti yake, kila ng'ombe ana sauti yake. Kwa hiyo jitahidi upokee nguvu, iingie ndani nguvu ya Roho Mtakatifu. Utaona badiliko. Utasikia kitu ambacho hujawahi kukisikia. Kwanza hata magonjwa yatanyamaza pale pale. Maumivu yatanyamaza. Roho Mtakatifu alinifundisha hata kama ulikuwa umeathirika. Roho Mtakatifu aliniambia kiboko cha ukimwi, na nishawahi kuwaombea watu, ni kujaa sana. Wenyewe unaondoka unanyamaza kimya, unajua hapa sio kwetu. Jaa sana. Yaani sana. Wenyewe tu unaacha, hapa sio kwetu, sio makao yetu. Wengi tu na shuhuda nyingi sana. Sasa hatujai sana. Jaa, fulika kabisa. Ukiwa umeinua mikono yako, sema Bwana nisaidie. Yesu nisaidie. Bwana nisaidie. Nisaidie Bwana Yesu. Nisaidie Roho Mtakatifu. Na kuhitaji Roho Mtakatifu. Tembelea nafsi yangu Roho Mtakatifu. Tembelea moyo wangu Roho Mtakatifu. Sikubali kuwa peke yangu wiki hii. Na kuhitaji Roho Mtakatifu. Wewe ndiwe mwamba wa maisha yangu. Ndiwe ngome ya maisha yangu. Pasipo wewe siwezi kufanya chochote. Na kuhitaji Roho Mtakatifu. Ingia ndani yangu. Ninajua sasa mimi ni hekalu. Mwili wangu ni hekalu lako. Vyote vilivyo ndani yangu vilivyochukua nafasi yako viondoke sasa. Kama ni dhambi, ninatubu dhambi yangu. Ninaomba unisamehe. Iondoke dhambi yangu. Kama ni giza liko ndani yangu, liondoke sasa. Nuru yako iingie ndani yangu. Na kukaribisha Yesu, na kukaribisha Roho Mtakatifu. Tawala moyo wangu, jaza moyo wangu, jaza nafsi yangu, jaza kinywa changu, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu kwa uweza wako na neema yako na nguvu zako juu ya maisha yangu. Sikubali kuwa mkame, sikubali kuwa mkavu. Mimi ni wa mbinguni, wa mbinguni wote wamejaa Roho Mtakatifu. Na kushukuru Roho Mtakatifu kwa kuwa umeshafika ndani yangu. Asante Yesu, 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 asante Yesu. Endelea kuomba.